Kuna kisa kilichotokea kwa baadhi ya makadhi hapo zamani. Asema ata al-abu al-musin ila al-qadhi yashtaki ala ibnihi. Kuna baba mmoja mzee alikuja kwa kadhi anamshtakia kuhusu mtoto wake. Akaingia mahakamani akainua mkono amwambia kadhi, na kushtakia kuhusu mtoto wangu. Kadhi akamwambia, mtoto wako? Ndiyo, mtoto wangu niliyemzaa. Kadhi akaangalia ile hadhira ya mahakama, alafu akamwambia maneno haya, ma muhtawa shakwa ma hiya shakwa, nini mashtaka yako kuhusu mwanayo? Akasema, uridu an akhudha masrufa min ibni shahri, nataka mwanangu kila mwezi anipe masarifu, matumizi yangu kila mwezi. Na mimi kadhi, hili halikumwajabisha kadhi, lakini neno la pili, mimi ni milionia, si baba maskini, lakini nataka mwanangu kila mwezi aniletelee masrufu yangu. Tena masrufu yenyewe ni pesa ngapi? Shilingi 10, asharat qurushi. Hapa ndio kadhi alishangaza, wewe ni milionia, wataka kila mwezi tumhukumu mwanawe aje kukuletea shilingi 10? Asema ndiyo, nataka kila mwezi aje kuleta shilingi 10 kwangu. Kadhi akauliza jina la mtoto, anapatikana wapi? Akatuma, akaletwa siku ya pili mtoto mahakamani. Akaulizwa mtoto, wamjua huyu? Akasema namjua, ni babangu. Asema amekushtaki huyu, ataka kila mwezi umpelekee masurufu yake. Akasema babangu milionia mimi, ataka nini kwangu? Shilingi 10 kila mwezi. Ingekuwa vijana leo asema mzee ashakuwa mwanga. Lakini mtoto huyu akamwambia kadhi shilingi 10. Kadhi akamwambia mahakama imehukumu kila mwezi umpelekee shilingi 10. Baada ya kutoa amri hiyo, ikawekwa tarehe, wanaondoka. Kadhi akamwita ule mzazi akamwambia, hebu nieleze, sija kuelewa. Umesema wewe ni mtu tajiri, alafu ataka mtoto wako akuletee shilingi 10. Yule mzee akaanza kulia bukaan shadida, kilio kikubwa sana. Alafu akamwambia, ya Maulana alqadhi, lau ungejua kam ashtaqu liruyati ibni, nilivyo na hamu, navo feel kumuona mwanangu huyu, mtoto wangu hanipiti mimi, sina haja ya mali yake, nataka iwe ni amri ya serikali, ili kila mwezi nipate kumuona. Mimi naumia na katika ndani karibu nife kwa kuwa simuoni mtoto wangu kipande cha ini langu. Kwa hivyo ni katika haki ya mwezi wetu huu tukumbuke, ni miongoni mwa toba kujiuliza vipi tunaishi na familia zetu. Wa kwanza ikiwa ni wazazi wawili, ni katika haki kujiuliza vipi tunaishi na wake zetu. Tubadilike. Mkeo ana haki kwao. Hakuna alokuwa na majukumu mengi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baada salatul isha anarudi mapema kwa mkewe, wanapiga stori mpaka wanaingia kwenye usingizi. Ndiyo alikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakuwa huko busy, huna time. Leo subhanallah, hata ukiingia mapema kuna na simu nao inakungojea. Unaingia kwenye simu zako, kwenye mipira yako. Mke yule unaishi naye ni kama mfanyikazi tena duni katika maisha, hana thamani. Watoto wako huwajui, wanaweza kuwa shule tamu mzima, hujaenda kuwatembelea kumjua mtoto wako kule, angalau ukampitia tu ukamuhimiza, babangu, Mungu akuona waswali, ya bunayya aqimi sala, waswali hapa, usiseme mimi sipo, Allah yuwakuona, ukamkumbusha hilo angalau. Ukiwa unataka kuchinja mbuzi, umenunua mbuzi, umemfunga mahali, kesho mchinje. Kwa siku moja, kama huendi wewe utaamrisha mara tatu, akaangaliwe sija akaibwa, akajitatia kamba akafa. Mbuzi wako wamtazama mara tatu, mwanao miezi mitatu humpiti. Haya ni masulia tutakwenda kuulizwa sisi mbele ya Allah, sio kuchukulia mimi ni Muislamu na swali la mimi nimeoa. Ndiyo umeoa, waishi vipi na mkewe? Vipi unaishi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ametoa fursa ya mtu kuwa karibu naye siku ya Kiyama janna, kwa sababu ya muamala mzuri na nani? Na wake zake. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mbele ya Allah ni yule atakuwa akiishi kwa ubora yeye na mke wake, na mimi ndiye bora kuishi, naishi vizuri na wake zangu. Haya yote ni katika mwezi huu wa Rajab. Allah atuambia tuiache asali kidogo ili tuangalie, turudi kwenye maskani zetu, lengo letu, na lengo ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.